Bwana msibani, mwanamuziki Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa na kama unavyoona kwenye viti vile vya mashehe, Alikiba akiwa amekaa hapo naye akiwa anasikiliza dua, lakini pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ameenda kabisa makabulini kwenda kuzika. Alikiba amehudhuria shughuli ya kumzika mama yetu.
Kwanza kabisa niweze kumpongeza msanii Alikiba. Ni msanii wa kipekee kwenye industry nzima ya mziki wetu wa Bongo Flava. Unapozungumzia Alikiba unazungumzia tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava. Alikiba kwanza anasifika kuwa na sauti nzuri na utunzi mzuri wa mashairi yake, na Alikiba amekuwa ni kipenzi cha vijana wengi sana, na mashabiki zake walio wengi sana wako mitaani. Kwa hiyo tumeona kwamba Alikiba ni msanii, unaweza kusema kwamba Alikiba ni msanii wa aina yake. Alikiba kwanza amekuwa ni msanii ambaye ana uwezo wa kujichanganya. Mara nyingi tunaona Alikiba haogopi yeye kutembea kwa mguu sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa kitendo cha Alikiba kuweza kufika maeneo haya hakikuweza kuwashangaza waombolezaji ambao wako maeneo haya, kutokana na Alikiba mara nyingi sana amekuwa akionekana kwenye viwanja mbalimbali vya mpira. Alikiba amekuwa mara nyingi sana akionekana maeneo ya Kariakoo, akijichanganya, akikatisha mitaa ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa kitendo cha Alikiba naye kuweza kufika kwenye eneo la msiba wa mama yetu au bibi yetu, tunaweza kusema kwamba ni faraja kubwa sana kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia Alikiba kwa muda mrefu.
Watu wasema Alikiba ana moyo, ana utu tofauti na ndugu yetu mwingine yule hatokeagi kwa matatizo kama haya. Alikiba ana utu. Shehe yule.
Alikiba kwanza ni shehe na ana hofu pia ya Mungu. Kwa hiyo na ndio maana umeweza kuona kwamba amefika maeneo haya, amejichanganya tu na wadau ili kuhakikisha kwamba anafuatilia shughuli nzima ya msiba wa bibi yetu ukiendelea hapa, na sasa hivi watu tumeshampumzisha bibi yetu. Kwa hiyo Alikiba naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria mahali hapa, na imekuwa ni faraja kubwa sana kwa wana Magomeni na wakazi wa Magomeni hapa.
Hivi kwa nini wasanii wengine wanashindwa?
Nafikiri tu ni namna walivyojibrand kwamba kuna wao wanachagua kuna maeneo ya kwenda na kuna maeneo ambayo sio ya kwenda. Tunaweza tukasema hivyo. Yeah.
Kama Usafini hatujaona hata mmoja.
Ni kweli Usafini hatujaona hata msanii hata mmoja akifika maeneo haya, lakini tumeona Alikiba, Konde Gang, Harmonize wameweza kuungana na wakazi wa maeneo ya Magomeni Mapipa ili kuhakikisha kwamba wanashiriki tukio zima ambalo linaendelea mahali hapa.
Kwa hiyo wale wanavimba.
Sidhani labda ni kwa ukubwa tu walionao au wanajiona wao ni wakubwa zaidi kuliko watu wengine, tunaweza tukasema hivyo, lakini mtazamaji nadhani ambaye anatufuatilia anaweza kuona picha ambazo zinaonekana hapo zikimuonyesha Alikiba, Harmonize wakiwa wameungana na watu ambao wafiwa mbalimbali ambao wamekimbilia mahali hapa. Yep.
Mmoja kati ya mwigizaji mkongwe ambaye amefanya sanaa kupendwa sana. Watu ambao tulikuwa tukiifuatilia sanaa toka tukiwa watoto, Bi Hindu amefanya kazi nyingi nzuri na amewatamanisha pia vijana wengine kuingia kwenye sanaa. Leo nilikuwa siku yake ya mwisho kwenda kupumzika kwenye nyumba yake ya milele. Bi Hindu, watu watamenzi vipi kwenye kazi zake? Kila unavyoangalia hivi na wasanii wengi wamejitokeza kiasi hichi, kuna kitu gani ambacho wasanii watajifunza kupitia maisha ambayo alikuwa akiishi Bi Hindu?
Nafikiri vijana wengi ambao sasa hivi wapo kwenye tasnia nzima ya sanaa, Bi Hindu nadhani vijana wengi watamuenzi kwa yale mema ambayo aliyafanya kwenye sanaa yetu ya Bongo, na Bi Hindu amekuwa ni mfano wa kuigwa sana na hata wasanii ambao wameweza kufika maeneo haya. Ukiangalia kama akina Joti, waigizaji mbalimbali, akina Mboto, akina Zembwela wameweza kumzungumzia vizuri sana Bi Hindu namna walivyoweza kuishi naye, kwa sababu Bi Hindu ni mkongwe tangu jiji la Dar es Salaam likiitwa enzi hizo Mzizima.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Bi Hindu
Jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaitwa Mzizima kipindi.
kipindi hicho jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaitwa Mzizima. Kwa hiyo Bi Hindu ni mkongwe na ndo mkongwe wa sanaa
Zamani ulikuwa usemi naenda mkoani Dar es Salaam, ulikuwa unasema naenda mkoani Mzizima.
mkoani Mzizima. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba upande wa Bi Hindu, vijana wengi watamuenzi Bi Hindu kutokana na sifa mojawapo ambayo alikuwa nayo Bi Hindu. Kwanza inasemekana alikuwa ni kungwi,
Kufunda.
kufunda mabinti zetu pale pindi wanapo namna ya kuweza kupata wenza wao kabla hawajaenda kwa wenza wao. Kwa hiyo Bi Hindu alikuwa ni miongoni mwa wakina mama au wazazi
Wanawafunda.
wa kuwafunda wanawake wengi pale pindi wanapoingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Bi Hindu ndo sifa mojawapo ambayo alikuwa akiifanya. Lakini pia kwenye sanaa tutamkumbuka Bi Hindu kwa mambo mengi sana ambayo aliyafanya na aliweza kuinspire vijana wengi sana kuweza kujiingiza kwenye sanaa. Lakini pia tuliweza kuona kama kina Swebe Santana waliweza kufika mahali hapa. Tuliweza kuona wasanii mbalimbali wakongwe ambao wamebahatika kufanya kazi na Bibi Hindu, wameweza kuzungumza sifa nyingi sana za mama yetu. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana watamuenzi sana Bi Hindu kwa mazuri yake yote ambayo aliyafanya. Tuliona kina Senga waliweza kufika mahali hapa na akina Mzee Pembe na wameweza kuzungumzia kwa urefu na mapana ya Bi Hindu, namna walivyoweza kufanya naye kazi.
Bwana, asante sana. Zidi kufuatilia hizi video ambazo zitakuwa zinapita hapa, watu wakiwa wanatoka makaburini kumpumzisha mzee wetu Bi Hindu. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa vitu ambavyo tumekuwekea hapo. Asante.
Hata katika makaburi Bwana Mtume Muhammad ametuambia alislamu nadhifu natanadhafu, Uislamu ni usafi, basi tujisafisheni, tuyaangalie maeneo yote ya makaburini. Kwa hiyo inahitajika tukachangia sadaka zetu kwa ajili ya usafi wa makaburi ya Mwinyi Mkuu. Inshallah, Mzee Musa na timu yako pita kwa ajili ya usafi wa makaburi, tutoe kwa ajili ya usafi, tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha. Hata katika makaburi Bwana Mtume Muhammad ametuambia alislamu nadhifu natanadhafu, Uislamu ni usafi, basi tujisafisheni, tuyaangalie maeneo yote ya makaburini. Kwa hiyo inahitajika tukachangia sadaka zetu kwa ajili ya usafi wa makaburi ya Mwinyi Mkuu. Inshallah, Mzee Musa na timu yako pita kwa ajili ya usafi wa makaburi,